Karibu sana. Huyu ni ticha wa mtaa, niko hapa kukuonyesha mahesabu na hii video inaongelea mambo ya revision ya KCSE, maswali yenye ilikuwa tested. Kuna zingine nimeweka, kwa hivyo leo tunafanya question number 7 ya 2017 paper 2 yenye inasema simplify 3 over 3 minus root 7. Unapewa marks 3. Hii swali imetoka kwa topic ya form 3 inaitangwa surds. Haya, surds, ukitaka kusimplify, ukiambiwa simplify surd ni kuambiwa utoe surd kwa denominator, na tunafanyanga hivyo kwa hii expression na conjugate yake. Conjugate yake ni ile expression yenye ukimultiply denominator hapa itakupatia, itatoa hiyo surd yenye ni root 7. Kwa hivyo conjugate ya hii ni 3 plus root 7. Opposite sign. Hii hapa tuko na minus na hapa tuko na positive. Sasa hiyo ndio conjugate yake. Kwa hivyo wacha tu simplify. Tutakuja tuseme hapa tuko na 3 divide by 3 minus root. Tukimultiply na conjugate yake itakuwa 3 plus root 7 over 3 plus root 7. Sasa ukiangalia hapa tunaweza cancel hii 3 plus root 7 na 3 plus root 7, ukidivide utapata 1. Kwa hivyo ni kama tuna multiply hii expression na 1. Kwa hivyo hatujabadilisha expression yetu. So to multiply tutasema ukimultiply 3 times 3 utapata 9. 3 times root 7 utapata plus 3 root 7. Halafu tukuje kwa denominator, 3 times 3 itakupa 9. Aya, minus root 7, 3 times root 7 akupatia plus 3 root 7. Halafu minus root 7 times 3 itakupatia minus 3 7. Halafu minus root 7 times root 7 root 7 times root 7 itakupatia 7, because hapa utakuwa hii square root itadisappear, na positive negative times positive itakupatia negative. Kwa hivyo hapa tutakuwa na negative 7. Sasa ukiangalia hapa hizi zinatoka. The plus 3 root 7 minus 3 root 7 itakuwa 0. Kwa hivyo expression yetu itabaki 9 plus 3 root 7 divide by, sasa itakuwa 9 minus 7 itakupatia 2. So that is how you simplify. Unaweza iandika tu, ukipata hapa umepata answer. Pia unaweza andika 9 over 2 plus 3 root 7 over 2. Bado hiyo iko sawa, utapata marks yako 3. Kwa hivyo hivyo ndio una solve maswali yenye inakaa hapo. Unaweza enda kwa book 3 utapata hiyo maswali mingi sana, unaweza practice na utaweza kuelewa how to simplify the surds. Kwa hivyo welcome, tutakuwa tunafanya maswali nyingi kama hii. Angalia ile maswali nitakuwa naweka.